Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports, karibu nyumbani. Jina langu naitwa Cisco, hakika hii ni Data Sports, no bla bla. Njoo tuzungumze naye hapa Dominic mwana wa Salamba, unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Yanga. Taarifa ziko nyingi kweli kweli. Young Africans inaonekana kuna vitu ambavyo wanataka wafanye kwa fujo mno. Ziko taarifa za Young Africans kutaka winga matata kweli kweli. Kuna sehemu yupo na mkataba wake umebakisha miezi sita. Inasemekana Yanga wameshaanza kufanya naye mazungumzo. Hii ni nini? Hii ni kwamba wao wanataka kuhakikisha kwamba ikifika kipindi cha usajili wanatambulisha na si kuanza mazungumzo, na timu kubwa pia zote huwa zinafanya hivyo. Young Africans kwao mambo ni moto kweli kweli. Kabla sijazungumza hii dili na Dominic Salamba, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Tanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Dominic Salamba, uko vizuri brother?
Mimi niko vizuri kabisa.
Njema bana.
Njema kabisa.
Unaposikia jina la Gibril Sillah, kwako kwenye kichwa chako taswira zinakuja ni mchezaji wa aina gani?
Unapomzungumzia Gibril Sillah ni miongoni mwa mawinga ambao wana karakta nyingi.
Yes.
Unaweza ukazungumzia kama ni winga, lakini pia unaweza ukamzungumzia kama ni kiungo mshambuliaji, unaweza ukamzungumzia kama mshambuliaji namba 2, kutokana na amechanganya vitu vingi.
Okay. Yes. Yeah.
Kwanza utulivu wake, ana kasi, lakini maarifa kwenye kuingia kwenye eneo la mwisho. Ni mchezaji ambaye anaweza akatokea pembeni, anaweza akaja nyuma mshambuliaji kwa sababu kwanza ana kasi, lakini pia uwezo wa kufanya curving, lakini uwezo wa kuweza kuwapita walinzi, na kubwa zaidi ana uwezo mzuri wa kuweza kufunga.
La mwisho, okay.
Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama huyo ambaye amechanganya vitu vingi, maana yake katika ule mstari wa mbele unaweza kumtumia katika maeneo yote, na hasa aidha kutoka kulia au kushoto au kuwa nyuma ya mshambuliaji na bado akaweza kupatia matokeo.
Okay.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao anapokuwa na mpira unaweza kutarajia aidha akaenda kuzalisha shambulizi, akazalisha bao au akazalisha assist.
Yes. Yes. Ndio. Huyu Mgambia mwenye umri wa miaka 26, ziko taarifa zinaelezwa kwamba mabosi wa Twiga na Jangwani pale wameshaanza mazungumzo naye kutazama namna ambavyo anaweza akawa mchezaji wao mwishoni mwa msimu huu, kwa sababu na klabu yake ya Azam FC amesalia na miezi 6 mkataba wake kutamatika, na mpaka sasa hivi bado hakijaeleweka. Dili hili kwako limekaaje Dominic Salamba? Maana wewe miongoni mwa watu ambao vyanzo vyenu viko makini mno kwenye taarifa nyeti kama hizi.
Nafikiri ukiangalia kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa taarifa za michezo, palikuwa pana viashiria vya muda mrefu, achilia mbali taarifa ambazo mimi niko nazo za Sillah mwenyewe.
Yes. Yes.
Ujue katika siku za karibuni hapa hakuna mchezaji yote ambaye atamani kuchezea Yanga kwa siku za karibuni.
Very sure.
Wachezaji wote wa ligi kuu soka Tanzania bara ukiwaambia alale mwenyewe achague timu gani, atakwambia niweze kwenda Yanga.
Naomba nicheze Yanga, okay.
Kwa nini? Kwa sababu ni timu ambayo imekuwa ina mazingira mazuri ya kiushindani, ni timu ambayo imekuwa ina mahusiano mazuri kati ya management na wachezaji wake na mashabiki wake, lakini pia imetokea kuwa na mvuto kwa mashabiki wengi.
Ndio. Ndio.
Ndio timu ambayo inazungumzika zaidi, whether it's kwa mazuri au kwa mabaya.
Yes.
So ukiona kitu kinazungumzika kwa mazuri au kwa mabaya, maana yake ndio kipo sokoni, ndio inauza.
Yeah.
Kwa siku za karibuni wamejaribu kuibrand timu yao kufanya iwe midomoni mwa watu wengi. Kwa hiyo watu wengi wangetamani, lakini pia mapenzi ambayo wanayo mashabiki wa Yanga ni ya tofauti.
Ndio.
Ndio timu pekee ambayo unaweza kuona timu ikipata matokeo, mashabiki wanaocheka kuweza kuwapongeza wachezaji kwa kutoa michango, wanawasupport, lakini pia hata pale ambapo wanakuwa hawafanyi vizuri, si rahisi kuona wakitumiana kwa timu mbalimbali. Imekuwa ni timu ambayo watu wana utulivu na kuwa na subira katika kile ambacho wanapitia. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba hayo yote yalianza muda mrefu, na hata alipokuwa anafanya interview zake kwa nyuma aliwahi kuzungumza kwa miongoni mwa timu ambazo angetamani kuchezea ni klabu ya Yanga, na akawa mention baadhi ya nyota ambao siku angetamani kuweza kuwa nao.
Ndio. Young Africa, yes. Kucheza nao pamoja.
Na kwa kipindi hiki ukiangalia na raia wengi wa kigeni ambao wanafanya vizuri wako pale Yanga. Kwa hiyo ilianza hapo akatamani.
Ndio.
Kwa hiyo hiki ambacho kinakwenda kuendelea nao, ukizingatia kwamba anaelekea mwisho wa mkataba wake, nafikiri ni kuanikiza kwenye kile ambacho kilianza kwenye akili yake, lakini pia kwa uwezo ambao yuko nao Yanga nao wamekuwa kistruggle kutafuta winga ambaye atakuwa anawasaidia kuongeza option kwenye timu yao, na yeye amekuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri, na hasa ukiangalia mechi zote kubwa ambazo ameweza kucheza kwa maana ya Simba na Yanga, ameweza kusaidia timu yake kuweza kufunga mabao, lakini pia kuwa sehemu muhimu ya kuchangia kupatikana kwa matokeo ambayo Azam waliweza kuyapata.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo hizo habari kweli zipo na nia ipo na Yanga wanamtamani kuweza kuwa naye.
Okay.
Kilichobakia tu ni kufikia makubaliano baina ya pande mbili. Kama watakubaliana kwenye kile ambacho Yanga watakiofa, basi tegemee kuona kwenye msimu unaokuja akiwa sehemu ya kikosi cha wananchi.
Yes. Ndio, bwana, umezungumza vyema sana, umechimba namna ambavyo hili dili lilivyoanza, namna ambavyo Gibril Sillah mwenyewe kuna nyakati alizungumza maneno mazuri ya yeye kuitamani Yanga Afrika, na sasa kama nyakati ndizo zinakaribia, wanasemaga ni swala la muda. Lakini mi nataka tutazame mchezaji husika na timu ambayo inatajwa yeye kwenda kuichezea, unaiona nafasi yake, kwa sababu wako pale mawinga wengine wamekuja hata tujawaona kucheza, akina Jonathan Ikangalombo, Gibril Sillah, ni nyakati sahihi ya yeye kwenda Yanga?
Yes, kwa sababu kwanza kama nilivyokuambia kwamba ana faida moja, anaweza kucheza katika maeneo yote matatu ya mstari wa mbele.
Okay.
Kwamba anaweza akatokea kulia, akatokea kushoto, akatokea nyuma ya mshambuliaji.
Yes.
Unaona, kwa hiyo ile style yake ya uchezaji inamfit, lakini pia watu ambao wanamzunguka, ukimzungumzia Pacome, Aziz na wengine ambao wako kina Chama, kina Maxi, ni watu ambao wanapenda kucheza mpira na kufungua ambaye anakuwa na space, ni kitu ambacho na yeye pia amekuwa akikitumia.
Azizi, yes. Yes.
Kwa hiyo nafikiri akienda Yanga no doubt kama tu ataweza kumaintain pace yake, ataweza kumaintain kile ambacho anacho, naamini kabisa anaweza kwenda kuanza na kuwasaidia Yanga hasa katika mechi ambazo anakwenda kubana nazo katika msimu unaokuja.
Ni nafasi ipi huenda kwake akitua pale Yanga inaweza kawa rahisi sana kupata ukilinganisha na aina ya wachezaji ambao Yanga wako nayo kwa sasa hivi? Ni kweli umetaja maeneo matatu ambayo anaweza kucheza, lakini Yanga hayo maeneo mi naona amesheheni watu ambao wamejitosheleza kweli kweli. Lipi eneo ambalo unahisi labda akitua pale Jangwani itakuwa eneo lake mama la kuanzia kulingana na aina ya washindani wake atakaowakuta?
Maeneo yote matatu ana nafasi ya kuanza.
Sillah.
Akitokea winga ya kulia anaweza akacheza, akitokea winga ya kushoto anaweza akacheza.
Okay.
Wakati mwingine anaweza akatumika kama kiungo mshambuliaji, kwa maana kama Yanga wataamua kuingia na mfumo wa washambuliaji watatu, maana yake unaweza ukamtumia Dube, ukamtumia Sillah, ukamtumia Pacome katika mstari wa mbele na bado wote wakaweza kupatia matokeo.
Yes. Nini cha tofauti kwa Sillah na mawinga wengine ambao wako kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Mwanzo nilikueleza sifa zake za msingi kwamba kitu pekee ambacho kinamtofautisha ni uwezo wake wa kuweza kufanya mambo mengi mengi kwa wakati.
Okay.
Ana pesi ya kutosha, lakini pia ni mzuri kwenye dribbling, lakini pia ni mbunifu na mnyumbulifu, na uwezo wake wa kuweza kuassist, kutengeneza mashambulizi na kubwa zaidi uwezo wa kuweza kuscore.
Okay. Hili dili kwa mujibu wa vyanzo vyako Dominic Salamba, nataka utuambie ni kwa namna gani linaweza likawa na asilimia ngapi kukamilika ama kuto kukamilika mpaka sasa hivi tunavyozungumza?
Kwa sababu bado ipo na bado hajaongeza mkataba na Azam hawajaonyesha nia whether ya kutaka kuendelea naye au kuto kuendelea naye.
Yes. Yes. Ama kutoendelea naye, so dakta.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ni dili la asilimia 40 kwa 60.
Okay.
40 kuweza kuondoka, 60 kuweza kubaki. Kwa nini? Kwa sababu siku zote anapewa advantage yule ambaye anakuwa na mchezaji, ili anaweza kaamua Azam akasema no, sitaki kuweza kwenda sehemu yoyote.
Very sure.
Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuendelea pale ambako kuliko kwenda kuanza kwa maisha mapya, na hasa ukiwa umeongezewa mzigo.
Ndio.
Kwa hiyo nafasi kubwa bado inabakia kwa Azam, kwa sababu wao ndio waliomleta na wao ndio watakuwa na nafasi ya kupewa kipaumbele katika mazungumzo ya mwisho wa mkataba kama endapo atamuhitaji.
Ndio. Ndio. Bana, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama hatujawaambia wana Data Sports ni kwa namna gani pia Jamvika na Salamba inaendelea kuchangamka na inaendelea pia kufanya watu wasikae kinyonge, hasa kuelekea mwezi wa tatu, maana wanasema mwezi wa tatu ni mwezi wa mishemishe. Jamvika na Salamba ni kwa namna gani pia watu wanaendelea kufurahia maisha hayo?
Jamvika na Salamba ndio habari ya mjini, ndio watu pekee ambao wanaweza kutamba na mikeka Januari mpaka Disemba.
Yes. Very sure.
Wewe mwenyewe unaweza kuwa umeona, lakini pia ndio sehemu pekee ambako unaweza kutengenezewa odds ambazo zinakuwa zina uhakika wa asilimia 98 ya kuweza kutiki. Ndio sehemu pekee ambako buku yako inakuwa ina thamani, kwa maana kutumia shilingi moja unaweza ukazalisha shilingi milioni 1 ndani ya dakika 90.
Ndio.
Ni sehemu nyingine hapa utakwenda kupata.
Okay.
Kwa hiyo cha kufanya tunawaambia kwamba waendelee kuwa na sisi, waendelee kutafuta, kwa sababu maisha siku zote sio rahisi. Lazima ujaribu na kujaribu, lakini si kwetu ukijaribu unaweza kufanikiwa.
Yes. Ni kweli.
Cha kufanya ni kuweza kutufuatilia, lakini pia kujiunga na Jamvika na Salamba, kuchukua simu yako na kuandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, kisha unaweka namba ya kampuni 610 251 28, na baada ya hapo unaweka kiasi.
Okay.
Kwa siku ni shilingi 1000, kwa wiki ni shilingi 5000 na kwa mwezi ni shilingi 15,000, lakini kwa wale VIP ni shilingi 30,000 kwa muda wa siku 5. Badala ya hapo utapokea ujumbe wako kutokea Selcom na Salamba TV. Lakini kubwa zaidi, siku za karibuni tunakwenda kuzindua application bora katika ukanda wa Afrika ambayo itakuwa application ya Jamvika na Salamba.
Kwenye simu yako utakwenda kuiona, ambayo itakwenda kuleta mapinduzi makubwa ya tasnia nzima michezo, lakini pia hasa kwa michezo ya kubashiri. Endelea kutufuatilia kupitia maeneo yetu yote ambayo unaweza kutupata ili uwe miongoni mwa watu ambao watakwenda kunufaika na faida kubwa ya application kubwa la Afrika ya Jamvika na Salamba.
Bana, Jamvika na Salamba ndivyo ambavyo inatajwa hivyo, lakini ni miongoni mwa kampuni bora kweli kweli zinazoendelea kufanya watu waishi na furaha tele, na ile maisha ya kuishi kinyonge yanakwisha. Ni kama tumeamua kujamvika na Salamba. Ni rahisi mno. Ili kupata maelekezo mazuri, basi tembelea pia page mbalimbali ambazo zinaelezea bidhaa hiyo bora kweli kweli kutoka Salamba Media. Hakika mambo ni mazito kweli kweli. Unaweza ukaingia pia Instagram, kwenye ile Instagram ya Jamvika na Salamba, Dominic Salamba huko kote, lakini pia YouTube unaweza pia ukasearch hapo kaandika Salamba TV, pia utapata maelekezo mengi kweli kweli kupitia kituo hiko pendwa pia ambacho kinafanya shughuli zote hizo za kujamvika na kuhakikisha kwamba anakutengenezea mikeka mizuri. Hakika Jamvika na Salamba 2025, usipojipanga utapangwa. Mimi naitwa Cisco, endelea tu kufurahia maisha hayo Jamvika na Salamba, lakini endelea pia kuwa mwanafamilia wa Data Sports, kwa maana sisi pia ni miongoni mwa watu ambao tunapewa nguvu kubwa mno na Jamvika na Salamba. Itoshe kusema tukutane tena wakati mwingine mpaka Mungu atakapopenda. Kwa heri.